Petro de Luanda aje, Express de Tunis aje, hata huyo Yanga mwenyewe namtaka. Kwenye kila klabu bingwa Simba ndio timu pekee ambayo inajua kuingia robo. Imeingia robo mara ngapi? Mara hizi mara 5. Yanga kaingia mara hii. Anashangilia kama mwanamke kapata mimba. Yaani wewe Simba kuingia robo ni kama yaani unaweza kukaa chumba chako kimejaa maji unasema naingia tu hivi napita vizuri. Tutishie aje
Hao waliowataja ambao wanataka waje hapa au nyewe muwafuate huko kwao pia.
popote kule, twende kule, waje hapa popote wanavyotaka wao, sisi tunacheza sehemu yoyote. Mimi Al Ahly nimeenda kule nimetoka naye sare, lakini kakandwa kule jana. Nimejisahaulisha. Mimi nilienda kule kwao nikawakazia Al Ahly, nimetoka nao moja moja kwao kule. Unaona wao wamekandwa moja. Hata naona Simba ni timu kubwa blaza. Kwa hiyo Simba bwana achana. Mwambie leo Maulidi Kitenge Simba ichambue vizuri, akianza kuchambua sana iponda ponda Simba.
Sawa.
Mwambie achambue vizuri Simba.
Mara zote huwa mnaishia hatua robo finali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa.
Sio mwaka tunaingia mpaka nusu, sio robo, mwaka mpaka nusu.
Kwa mwisho nusu au mpaka finali.
Mwaka yaani mwaka nusu finali tunaingia, yoyote atakayekuja Simba tunampasua yoyote.
Kombe mnaleta.
Mwaka huu na kombe tunaleta. Timu yoyote inataka hapa ije. Yanga aje, Petro de Luanda aje, huyo Al Ahly mwenyewe namtaka, Express de Tunis namtaka, Mamelodi wanasema kibao mbabe aje. Taifa toki mtu hapa. Yanga sio kwa sisi hatupo vizuri ndio wakatufunga goli zao tao. Tukachukua vizuri. La safari hii yoyote aje, atoki taifa sasa hizi.
Ushindi wa goli 6 mna.
Fainali tunaitaka, fainali tunaitaka, fainali.
Nani? Umeandikaje hapa nyuma? Finali Onana.
Hujaona vizuri? Ndio namtaka sasa, yoyote aje pale atoki.
Ushindi huu wa goli bana sasa nikushukuru sana. Bana karibu hapo, karibu tuwajenge ndugu yangu. Karibu karibu. Karibu sana. Bana vipi?
Ya poa poa.
Shwari.
Ya poa.
Ushindi huu wa goli 6 unaakisi nini kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu?
Actually kinachosemekana ama kinachoonekanika mara zote ndiyo halisia. Simba ni mpaka fainali. Gari limewaka. Now fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, na kama ikiwezekana kabisa anayekuja ajiandae.
Finali ya ligi ya mabingwa.
Hizi ni salamu tumeanza nazo. Goli 6 zinatupeleka robo fainali. Baada ya hapo, kila anayekuja ajiandae kukutana na kipigo cha mbwa mwitu. Wale ambao vijana wa mjini hawawezi kuelewa sana, lakini wale wa vijijini wanaweza kuelewa kipigo cha mbwa mwitu kinaonekanaje, kinafananaje.
Nami nikushukuru sana.
Asante sana.
Hawa ni mashabiki wa Simba. Mchezo umetamatika wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Simba amepata ushindi wa goli 6, Jwaneng Galaxy wakiambulia 0. Tuko Benjamin Mkapa. Bana, kuna wako ambao walikuwa wanamfananisha Chama na baadhi ya wachezaji ligi kuu NBC. Ukisikia mtu anamfananisha Chama na Pacome, una kipi cha kumwambia?
Kaka, unajua ni makosa mengi sana kwa sababu Pacome ana hata msimu mmoja. Chama na misimu zaidi ya 4 kaka. Ashafanya maajabu mengi. Amenipeleka robo finali 4, zaidi ya 4 mpaka 5. Kwa hiyo nafananisha kitu kama hicho kaka. Chama amefanya mambo mengi sana Afrika. Ni top scorer wa klabu bingwa kwa timu yake. Kwa hiyo sifananishe na Pacome kaka. Chama yuko mbali sana kaka. Yeah. Wakina Pacome wako wengi sana. Hata Azam unaweza kuwakuta pale. Kwa hiyo Chama ni mmoja.
Pale Azam FC unamfananisha nani na Pacome?
Kuna winga mmoja hivi ya Azam, simu ni yule Kiple, ni yule ni ball player, unaweza kumfananisha na Pacome, lakini Chama anafanya anavyotaka yeye.
Kipre.
Mpira unamheshimu yeye. Unajua mpira rahisi kuucheza ni kazi. Mpira ule kufanya uwe rahisi ni kazi sana, ishakwambia hata Dinho. Lakini Chama anafanya anavyotaka yeye. Mpira unauheshimu, unakuja huku unaenda kule, ana score leo assist 3, amescore goli 1. Wewe utamfanishaje hivyo vitu? Anafanya anavyotaka yeye, lakini Pacome ni mchezaji sana, na mheshimu, anafanya majukumu mengi, winga anacheza, Nyuma ya striker anacheza, ila Chama ni mmoja kaka.
Chama mmoja.
Sawa, pita hapo tuzungumze, pita hapo tuzungumze. Unasema Chama mmoja?
Chama mmoja kila msimu wanakuja na mchezaji wao. Wanajitahidi kutafuta mchezaji klasi ya Chama lakini hawawezi. Wajiulize Chama ni ya mtu aina gani? Kaja Morrison, Faisali, Aziz Ki, si Pacome, si Zuzu, si nani? Hivi Chama wasema basi Chama ni nani? Chama mmoja tu duniani.
Ndio.
Sisi tumeshinda goli 6. Mwandishi wetu wa habari hajazimia.
Ndio.
Yeye kashinda goli 4.
Ofisa habari.
Blichi juu kazimia. Kwamba zile pressure za goli nyingi haziwezi. Sisi hizo ndio shughuli zetu. Angekufa mtu 10 hapo. Hajazimia hata mtu huyo. Mmoja. Amepiga goli 6 hajazimia hata mtu huyo.
Chama, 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 Chama.
Chama, Chama, 4 wamezimia. Waangalie vizuri.
Vipi?
Brother.
Mimi nataka kuzungumza na mwanadada. Njoo, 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 njoo.
Njoo, njoo, njoo.
Usiogope.
Una ulinzi.
Usiogope. Chama anasifiwa sana kwenye mchezo wa leo kwa kile ambacho amekionyesha. Amekufurahisha kiasi gani?
Aisee, Chama kanifurahisha sana. Kwa mpira kacheza, katufurahisha wana Simba na waendelee kujifunza. Huyo ndio Chama, hii ndio Simba Benchika.
Anafananishwa sana na Pacome.
Usimfananishe na yule. Hakuna Pacome hapa, ni Chama.
Nini?
Hajawahi kuweka bichi hata siku moja Chama. Hajawahi. Na
Bichi na uhusianaje na mpira?
Ule uchawi ule. Ushamba ule.
Bichi ushamba.
Ushamba, afu ulimbukeni. Wa mara siku Pacome Dei. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Benchika, aendelee kuwa Simba, tunamshukuru Chama.
Mimi nashukuru sana.
Bado.